Toka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Bwana Yesu asifiwe.
How cruel can a man be?
This is definitely a heartless man.
This is not the government of God.
Finya kabisa, finya.
Mchecheto.
Sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na tulimpenda.
Mnajua wakati huyu mtu ya kitendawili alikuja kusumbua sisi, ndiye akakoroga serikali yetu ya Jubilee. Si ni kweli?
The man I'm seeing is not the one that I thought that I knew.
Wale watu wewe wangekusaidia ni wale watu walikuwa kwa serikali ya Uhuru, ni wale watu walikuwa wa Uhuru, ndio ungepata watu wako na mizizi wakusaidie, wakuvukize. Sasa wewe ulikuja ukang'oa daraja, unatusi Uhuru.
Mtu alisema siasa na wanasiasa sisemi kitu, lakini hapa hii Rigathi na Ruto uliendaje? Lakini
Sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na tulimpenda.
Yes, na hata mkaimba na kukaendaje?
A man that I believed in, a man that was persecuted when supporting him, could so be so vicious against me when I'm literally fighting for my life in hospital. How cruel can a man be? The man I'm seeing is not the one that I thought that I knew.
Moto wa Rais Ruto na Gachagua sasa upo, kini utapuliza ukienda wapi?
Moto wa Ruto moto, moto wa Gachagua moto.
And the truthful man. Anasema yeye hadanganyi.
Ama mnataka nimdanganye? Mimi hiyo maneno sitaki. I'm a truthful man.
Makarena.
Wale watu wewe wangekusaidia ni wale watu walikuwa kwa serikali ya Uhuru, ni wale watu walikuwa wa Uhuru, ndio ungepata watu wako na mizizi wakusaidie, wakuvukize. Sasa wewe ulikuja ukang'oa daraja, unatusi Uhuru.
Kuna chuki kati ya Rais na Gachagua.
I didn't know President William Ruto can be that vicious. I'm the only man in the cabinet and in the whole government who can stand up to President William Ruto and tell him, hey brother, this is not right. You have paid us in kind by being so cruel and vicious against us. We are simple people. We are a very small family.
Lakini wakati huo muliimba
A man that I believed in, a man that was persecuted when supporting him, could so be so vicious against me when I'm literally fighting for my life in hospital. How cruel can a man be? The man I'm seeing is not the one that I thought that I knew.
Yes, na hizo ni siasa. Lakini mkasema mnachukiana kweli. Ruto, kuliendaje hapa?
Mnajua wakati huyu mtu ya kitendawili alikuja kusumbua sisi, ndiye akakoroga serikali yetu ya Jubilee. Si ni kweli?
Na Gachagua amesema vile amekuja pia amekoroga UDA. Na ndio vile anasema he does not believe in you again.
Bwana Yesu asifiwe. God is good.
This is definitely a heartless man who pretends to be a Christian, carrying a Bible every Sunday.
This is not the government of God. It is not. We shall know them by their fruit. The Bible says that we shall know them by their fruit.
We, unasema.
So for sure, hii ni serikali ya shetani. Ukweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Atu unasema nini?
Tumesema.
Mimi sijaita mtu shetani, nimesema Bible inasema. Kwa sababu musema kidogo na tunapata shida nyingi.
We, magumu hapa Gachagua.
President William Ruto ordered for the withdrawal of my security.
Mungu atakuokoa tu.
God will take care of me. I don't have to have security.
Kunaendanga hivyo. But Ruto anasema you are the problem. Zile siku ulikuwa unasema mlima mlima mlima.
We are one people and Kenya is one united, indivisible and sovereign nation.
Yes.
To the future generations is that every citizen of Kenya is a full and equal member of our political community.
Kioni, hamtetei jamaa wenu.
We said Ruto will help people steal. Wengine wakatuambia afadhali mwizi ambaye anatuletea nyumbani.
We, hamtetei Gachagua?
Gachagua led us to where we are. And some of us are also not very happy.
Gachagua, omba msamaha hapa tu. Watu wako wakukubali.
We've made many mistakes in life and we keep on learning.
Yes, na chuki ikome.
Kwa nini uninunie? Kwa nini unichukie?
Karena, uliwahi ongea na Gachagua?
Na niambie Gachagua, ndio ile itakusaidia. Mnasemanga mimi naongeaga po po po, sawa sawa, lakini naongeaga kitu fact na kitu inaonekana.
Hey.
Wale watu wewe wangekusaidia ni wale watu walikuwa kwa serikali ya Uhuru, ni wale watu walikuwa wa Uhuru, ndio ungepata watu wako na mizizi wakusaidie, wakuvukize. Sasa wewe ulikuja ukang'oa daraja, unatusi Uhuru.
We, tie msongo.
Finya kabisa, finya.
I'm the only man in the cabinet and in the whole government who can stand up to President William Ruto and tell him, hey brother, this is not right.
Ruto alifinya kidogo ndio hii mkasema kwek, bado. Mtasema ha, bado.
We, yote 9, 10.
Ulisema utafanya maisha yetu ikuwe mzuri, na sasa hii umeiweka maisha imekuwa ngumu zaidi.
Na mkaimba.
Wanaume walikuwa wanazaa sana.
Aha.
How comes unaenda kukojoa unalipishwa tax?
Yes.
Si heri tukufe sisi wote tuende Sayuni.
Na huu ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.